Hello, what's up brother and sisters? Ni siku nyingine tena, kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo ule wa tutorial zetu mbalimbali za kuelekezana na kukumbushana juu ya mambo mbalimbali katika suala zima la audio production. Najua yawezekana unatamani sana kufahamu juu ya matumizi ya software tofauti tofauti, na mimi nimeazimia tukumbushane hapa kupitia platform hii hapa kwa kujifunza kupitia software tofauti tofauti ikiwemo Adobe Audition, iwe Cubase, Fruity Loops kwa maana ya FL, Nuendo na zinginezo. Lakini kikubwa zaidi tutakwenda hatua kwa hatua. Na hii ni mara baada ya kupokea meseji nyingi sana kupitia simu yangu, lakini pia kwenye WhatsApp yangu kule, kwa wale ambao wamebahatika kupata namba yangu wamekuwa wakinitumia maombi tofauti tofauti, bwana tuelekeze hiki, tuelekeze hiki. Sasa utakuta mwingine yeye anaomba kuelekezwa kitu cha mbele zaidi. Kwa hiyo nikaona basi ngoja nirudi hapa kwa mtiririko fulani, tuanze na wale ambao pengine wako nyuma sana na wakatikati, halafu sote tutakwenda sambamba. Ila nikutoe hofu tu kwa wewe ambaye ulinitumia ujumbe wako, nifundishe juu ya kitu fulani, basi vyote nimenote, nimeweka kwenye listi ya program zangu, na kila ambacho umenitumia basi nimekiandalia tutorial yake, ila tu nimeweka utaratibu maalum ambao utakuwa unaenda kama kwa mtiririko hivi ili tusiache mtu. Kikubwa zaidi ni wewe kuhakikisha kwamba unafuatilia vizuri kabisa chaneli yako hii hapa ya D Sound 255 ili twende vizuri kabisa. Hii ni 2024, tumekuja kivingine, twende sambamba kabisa, asiachwe mtu. I go by the name D Sound, karibu sana. Na leo moja kwa moja tutakwenda katika software ile ya Adobe Audition kama ilivyo maombi ya watu wengi, ingawaje wengine nao wamekuja kwa software ya Cubase. Kwa hiyo hizi nitakuwa natoa siku fulani natoa za Cubase, siku fulani natoa za Adobe Audition, kwa sababu ili uwe producer mzuri zaidi unatakiwa kufahamu software tofauti tofauti za kurekodia hizi audio ama kumake hizo instrument na kadhalika. Ukiwa unategemea software moja alafu kukutana na changamoto, umeenda sehemu kufanya kazi unakutana na software nyingine, lazima udate tu, kwa sababu itakuvuruga, itakuchanganya. Lakini kikubwa zaidi naweza nikakwambia wewe producer ambaye unanisikiliza sasa hivi ama ambaye unatamani kuwa producer katika hayo mazingira, ni kwamba katika software nyingi, yani sio lazima ujue software zote kwamba wewe master yani kwa kuzitumia software zote. Hapana, yani haiko hivyo. Isipokuwa katika zile ambazo nitazifundisha wewe unatakiwa kuimaster moja vizuri kabisa. Yani chague moja ambayo utakuwa umeielewa vizuri kabisa. Hata kama hizi software nyingine utadokoa dokoa, tutajua kuingiza vocal na nini na nini na vitu kama hivyo, lakini hakikisha kwamba una software moja ambayo utaweza kuifanyia kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo katika zile ambazo nitaelekeza hapa, wewe angalia ipi ambayo itakuwa rahisi kwako kuitumia, basi kazana, ipambanie hiyo, ili kazi zako zingine zitakapokuwa zinakuja unaweza uka convert tu faili zako ukapeleka kwenye software yako ambayo unaimudu, ukafanya kazi zako kwa uhuru zaidi. Kwa hiyo hiyo haikufungi, na sio kujua software mpya basi wewe ndo utafanya kazi zilizo bora. Hapana, ukipewa software mpya kama haujaimaster utatoa mandemba tu kwa maana ya boko. Lakini yule ambaye anatumia software ya zamani kaimaster vizuri, unaweza kumpa kazi akafanya kazi nzuri kuliko wewe ambaye unatumia software mpya. Sawa? Kwa hiyo usiishi kwa kukariri namna hii hapa. Sasa moja kwa moja twende tukazizungumzie hizo DAWs ama hizo software kwa minajili ya kutengeneza audio production zetu. Unachopaswa kufahamu ni kwamba tunapozungumzia software hizi za kurekodi ama DAWs, ziko nyingi sana, nyingi sana sana sana, na siwezi nikaziorodhesha zote, isipokuwa nitazitaja chache ambazo pengine ni common sana kwenye mazingira yetu ya production, tunakutana nazo mara kwa mara. Sasa DAWs ama hizo software, ukisikia DAWs ujue zinamaanishwa hizo software za audio digital, kwa maana ya DAWs kirefu chake ni Digital Audio Workstation.
Ukisikia DAWs manake ni Digital Audio Workstation. Kwa hiyo huo msamiati usije ukakuvuruga ama ukakuchanganya ukaona kama ni kitu kipya sana, hapana. Sasa hapa tunamaanisha ya kwamba ni kituo kikuu ambacho chenyewe kinahusika na kurekodi sauti katika njia ile ya kidijitali, lakini pia vile vile kuziprocess ama kuzichakata, si ndio? Hapa sasa ndo kwenye kuzichakata ndo tunaingia kwenye masala mazima ya mixing na nini, umeona. Kwa hiyo hizi sauti yawezekana zikawa ni instrumental, wewe unapiga labda kodi zako kinanda na nini kupitia hizo software zinakuwa recorded pale, unazichakata kupata sound ambayo unahitaji mpaka unapata end product. Hiyo ni kwa ufupi tu nikizungumzia hiyo digital audio workstation kwa maana ya DAWs. Kwa hiyo hapa tunazizungumzia hizo software, na hizo software zenyewe ama hizo DAWs zipo nyingi kama ambavyo nilitangulia kusema. Kuna Adobe Audition kama hii hapa ambayo tunakwenda kuitumia hapa, si ndio? Lakini pia vile vile kuna Cubase. Naweza nikasema ni software ambazo ni maarufu sana, zinajulikana. Yaani hii hapa, hii ndo Cubase, unaona kuna Cubase 5 hii hapa, Cubase 12 hii hapa, umeona eh? Kuna Fruit Loops kwa maana ya FL Studio kama hii hapa unaiona hapa. Lakini pia ipo nyingine inaitwa Nuendo. Mimi sikuziinstall zote, ingawaji zote ninazo pia vile vile. Kuna Ableton Live, sawa. Kuna software inaitwa Pro Tools, Studio One. Studio One naye yenyewe nilipiga window machine hii nikaiinstall, lakini soon tu nitainstall kwa sababu miongoni mwa software ambazo huwa nazitumia mimi binafsi. Lakini ipo nyingine inaitwa Audacity, ipo Logic Pro, umeona, na Acid Pro na nyinginezo nyingi sana. Sasa katika hizi software kuna software nyingine kidogo zinakuwa nzito kwenye mashine ambazo kidogo uwezo wake ni wa kawaida. Umeshaona? Sasa kuna zingine unaweza ukazitumia tu pasipokuwa na changamoto yoyote. Kwa mfano kama hii hapa audio, Adobe Audition hii hapa 1.5 na zingine zile mara nyingi huwa hazina mchakato sana kihivyo. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni vizuri tukienda sambamba. Sasa mara baada ya kuona aina ya hizo digital audio workstation ama DAWs mbalimbali, moja kwa moja tena tukaangazie sasa ni namna gani tunaweza kuanza kutengeneza mazingira ya kurekodi sauti zetu na kuelekea katika hatua ya kuzichakata. Kitu cha kwanza, unapotaka kurekodi sauti yako, hakikisha kwamba unafungua folder mahali salama. Na mimi nitafundishia tu hapa kuweka desktop, lakini sikushauri sana project zako uzihifadhi desktop kwa sababu mashine inaweza ikacorrupt muda wowote. Mwisho wa siku ukapiga window mashine ukawa umeondosha na zile project zako, halafu ikawa ni msala, umepata hasara, si ndivyo? Huwa nasisitiza sana juu ya hili swala. Kwa hiyo sehemu salama ni hakikisha kwamba unaenda kwenye this PC au my computer kwa wale wanatumia Windows 7 ama Windows zile za nyuma kabisa huko, sawa. Halafu utaenda sehemu yoyote ambayo utakuwa umeweka partition. Mashine yako utakuwa umegawa partition. Local disk C ni sehemu ya system. Sasa kama ni local disk E ama local disk F, D, whatever, inategemea na mashine yako jinsi ambavyo umeweka hiyo partition na hiyo herufi yake. Kwa hiyo almuhimu iwe katika hizo partition hapo. Sasa mimi nitaifungulia hapa desktop, na kwa wewe endapo itatokea kwamba umeifungulia project yako desktop, hakikisha ya kwamba ukimaliza kufanya mchakato wako wa kurekodi, basi unaikopi hiyo faili yako, kisha unaenda kupaste sehemu salama. Kama una external, basi hifadhi kwenye external kwa lengo la endapo itatokea dharura yoyote, mashine ikaleta shida, basi project zako zinakuwa salama katika hayo mazingira. Kwa hiyo tukishafungua folder letu kwa minajili ya kuhifadhi hicho ambacho tunataka kukirekodi, hatua inayofuata tutaifungua DAW yetu ambayo ni Adobe Audition 1.5 leo hii tunatumia. Hapa tuna vitu tofauti tofauti kama tunavyoviona: file, edit, view, effect, generate, analyze, favorite, option, window, help na kadhalika. Sasa hivi Tutakuja kuangazia kimoja baada ya kingine, lakini leo tutacheza zaidi hapa kwenye file. Ukishaifungua hii Adobe yako ikiwa katika muonekano huu, kitakachofuata wewe ni kuja hapa sehemu ambayo imeandikwa file, sawa, kisha utaenda kwenye new, sawa, au unaweza ukashika Control N kupitia keyboard yako ya kompyuta ikawa umefungua hiyo new. Sasa tukifungua hii new inakuja ikiwa hivi. Kwa kawaida huwa inakuja hapa. Ina maana ikiwa hapa ukipiga OK utarekodi katika stereo, kwa maana sauti itakuwa left and right, sawa? Sasa kwa mimi binafsi yangu huwa napenda kurekodia mono kwa sababu ni njia nzuri zaidi kurekodi katika mono, kwa sababu vocal za input zinazoingia kikawaida inatakiwa iingie katika mono way na sauti zinazotoka zinatoka katika stereo way. That's why huwa na rekodi kwenye nini? Kwenye mono. Tuko sawa sawa? Yep, sawa. Sasa mara baada ya hapo tunaona hapa chini kuna huo mstari. Hizi naamini nilizielekeza huko nyuma, ni mita hii, sawa, ambayo inapima kiwango cha sauti yako. Sitaki tucheze sana huko, na kama utakuwa na changamoto pengine kwenye hii mita unaweza ukaandika hapo kwenye comment kwamba pengine labda unataka tukumbushe tena kuhusu darasa la mita, basi nitairejea hapa vizuri kabisa. Mara baada ya kufungua hiyo, kitakachofuata tutakuja tena kwenye hiyo hiyo file, then tutaenda kwenye save as, sawa. Hapa kwenye save as moja kwa moja tutalocate kule kwenye ile folder yetu ambayo tulifungua ya mafunzo, ambayo ni hii hapa desktop, sawa. Yaani utaklik desktop alafu tutafungua kwenye mafunzo mule pap, then tutaandika jina la project yetu hapa, si ndio? Mafunzo kama ndo hivyo, sawa. Alafu tutakachokifanya tutasave. Kwa hiyo kile tutakachokirekodi hapa moja kwa moja kitakuwa located kwenye ile folder ambayo kule sisi tulifanya nini, tuliifungua, sawa. Kwa hiyo kwa mfano hapa labda nifungue hii hapa. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika mwendelezo wa tutorial zetu hapa ndani ya D Sound Pro 255. Karibu sana, tuende sanjari kabisa kwa minajili ya kujifunza mengi ambayo yatakwenda kukuza uwezo na ujuzi wako katika nyanja ya production. Sawa, huo ni mfano wa sauti ambayo nimepata kuingiza. Tukiplay hapa. Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika mwendelezo wa tutorial zetu hapa ndani ya D Sound Pro 255. Karibu sana, tuende sanjari kabisa kwa minajili ya kujifunza mengi ambayo yatakwenda kukuza uwezo na ujuzi wako katika nyanja ya production. Sawa, Kwa hiyo utakachokifanya ni kushika Control S kwa kusave, ama utakuja hapa kisha utakuwa unabonyeza tu hiyo, sawa, ili kusave kile ambacho kinafanyika, maana lolote laweza likatokea, aidha ni umeme ukaleta shida, ama labda extension cable umetingisha ghafla tu kompyuta ikajizima, data zako zikawa zimefutika, sawa. Kwa hiyo hapa ngoja nitoe hichi cha mwisho ambacho sina matumizi nacho, sawa. Tukiplay hapa, hii hapa inayocheza cheza hapa, hiyo ndio mita ambayo mimi nilikuwa hii inayocheza hapa ndio mita ambayo nilikuwa naizungumzia, unaona?
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika mwendelezo wa tutorial zetu hapa ndani ya D Sound Pro. Naam, ni siku nyingine tena.
Yaani unaporekodi vocal zako hakikisha kwamba hii mita inacheza kwenye green, isiende kwenye red. Ina maana sauti yako ukienda ikaclip hapa red ikawaka taa nyekundu, maana yake sauti yako ime overpeak. Sasa madhara ya sauti kwa overpeak inakunyima headroom ile kwa ajili ya kuja kufanya mastering baadaye. Sasa kuna watu wenyewe huwaga wanahofia sana kurekodi sauti zikiwa katika level hii, wakiamini kwamba sauti ni ndogo, si ndio? Kwa hiyo unarekodi mtu kwenye sauti kubwa, vocal inafika mpaka huko, mtu anarekodi. Sasa mwisho wa siku wakati wa kufanya mastering anakosa ile headroom kwa ajili ya hiyo mastering. Atakapofanya mastering ile sauti ina distort kwa sababu ina overpeak, mwisho wa siku inakuwa ina sikika kwa usikivu mbaya, yani sauti yako inakuwa ni chafu. Na madhara ya kuoverpeak ni rahisi sana kuharibu vyombo vyako kwa sababu vinacheza nje ya decibels ambazo zinahitajika kwa viwango vile vya sauti.
Pengine unashangaa hapa kusikia neno decibels, unajiuliza decibels ni nini? Decibels naweza nikasema ni kile kipimo cha sauti ambacho kinatumika na sound engineers. Yani kwa mfano kama tunavyopima maji kwa lita au kimiminika kwa lita, ama kupima kitu hivi urefu kwa sentimita ama uzito kwa kilogram, basi na sauti tunaipima kwa kupitia decibels. Sijui tunaelewana hapo. Ama kwa kifupi dB. Kama ushawahi kuona sehemu imeandikwa dB, basi ujue ndo hiyo decibels. Sasa hapa tayari tumekwisha kurekodi, tumesave project yetu kwamba hapa hata tukicancel hivi, tukija tukafungua tutakutana na hii hapa.
Naam, ni siku
Kwa hiyo hapa sisi tutakachokifanya ni ku right click, sawa, tukasend to Adobe Audition, tukaifungua, itafunguka vile vile kama ambavyo tulitamatisha katika recording process yetu. Kwa hiyo hapo tutakuwa tumefanikiwa katika namna hii hapa. Sasa mara baada ya hapa, hii sauti inatakiwa kuchakatwa. Hapa ilipo ipo katika mono way. Sasa endapo tunataka kuiconvert, sasa tunataka tuipeleke katika stereo way ili ionekane kulia na kushoto. Hapa tuendelee na mchakato mzima. Tunafanyaje sasa, si ndio? Sasa hapa unachopaswa kufanya wewe ni kupress F11, sawa. F11 itakuletea hii box ambayo huku ina mono, huku chini ina stereo. Kwa hiyo uta select kwenye stereo kisha utapiga okay. Ukipiga okay hapo inakuwa hivyo. Sio tunaelewana vizuri? Kisha utasave, sauti yako itakuwa imekaa kwenye stereo, licha ya kwamba pale mwanzo tulirekodi kwenye nini?
Naam, ni siku nyingine
Kwenye mono. Utakuwa umetisha hapo vizuri kabisa. Na hii inawezekana pia ukapata shida. Kuna sauti zingine, mara nyingine inawezekana umetumia device kurekodi sauti sehemu, au labda umeidownload sauti YouTube kwa mfano. Naamini kwa wale ambao wanafanya sana hizo kwenda kucover stories, ama labda wanaandaa habari sauti YouTube wanachukua, au kwenye vyanzo vingine tofauti, yawezekana ikawa moja kati ya muhanga ambaye uliwahi kukutana na changamoto hii hapa. Umeona kwamba utakuta sauti imeingia hivi, sauti huku kubwa huku ni ndogo. Unaweza ukalichukulia poa hili, lakini hii ni hatari kwa sababu tafsiri yake ni kwamba sauti yako wewe inayotoka si ni stereo, kwamba kulia na kushoto, kwamba sauti ya upande mmoja itakuwa ni kubwa zaidi kuliko sauti ya upande mwingine. Kwa kifupi ni kwamba sauti imeelemea upande mmoja.
Naam, ni siku nyingine tena tunakutana tena katika mwendelezo wa tutorial zetu hapa ndani ya D Sound Pro 255.
Hata ukiangalia kwenye hii mita hapa umeona sauti moja hii iko juu, hii nyingine iko chini.
Karibu sana, tuende sanjari kabisa.
Sasa hii haiwezi kuleta usikivu mzuri na sio utaratibu wake. Sasa unachopaswa kukifanya wewe, hii sauti ni kuiconvert, kuiweka katika usikivu mzuri ambao utakuwa ni wa sawa sawa kulia na kushoto. Ni kwa namna gani? Utakachokifanya ni kuhighlight kwa kudouble tap hiyo vocal yako, au utabonyeza Control A. Sawa, ukishika Control A utaenda kwenye F11, utaipeleka hiyo vocal kwenye mono. Tukipeleka kwenye mono, ina maana tunakuwa tumezikusanya zile sauti zote kwa pamoja. Mara baada ya hapo tunazifanyia division, tunazi divide, tunabonyeza tena F11, halafu tuna select stereo, tunapiga okay, inakuwa katika stereo hivyo. Umeona? Yani vocal ziko kawaida tu, simple na nini, lakini ziko katika uwiano mzuri. Sijui tunaelewana vizuri. Mara baada ya hapo utasave na utakuwa umesolve tatizo lako lile kwamba sauti moja kusikika juu, sauti nyingine kusikika kwa chini. Kwa leo nafikiri tuishie hapa, na katika tutorial ijayo tutakuja kuangalia ni namna gani basi tutaendelea sasa kuchakata sauti yetu ili iwe na usikivu mzuri, kwamba nimerekodi sauti waves ziko chini hivi, lakini sasa wakati wa kuedit nataka nisikie zile sauti zikisikika vizuri. Sasa ni njia gani salama ambayo itakuwezesha wewe kuzisikia hizo sauti vizuri pasipo kudistort na zisilete shida, na kuendelea kuzichakata sauti zako katika hali nzuri kabisa ambayo itakuwezesha baadaye kufanya mastering nzuri. I go by the name D Sound. Unaweza uka comment hapo chini Juu ya kile ambacho umejifunza hapa, kama una maoni yoyote, lakini pia kama una ombi la kwamba bwana, nahitaji tufundishe kitu fulani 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 katika Adobe, basi mimi nitaweka kwenye listi yangu hapa. Napoenda na huo mtiririko itakuwa ni rahisi kwangu mimi kugusa pia na hiyo nukta muhimu ambayo itakwenda kusaidia watu wengi zaidi. Unaweza kunicheki kupitia nambari zangu hapo kama ambavyo unaziona 0777 56 81 72. Usisahau kulike, kushare, kucomment ili familia iwe kubwa zaidi. Na endapo tutafikisha 1K subscribers, kwa maana ya subscribers 1000, basi kuna mambo mazuri mengi sana ambayo yanakuja. Mimi nikomee hapa. Time njema.